Kumekuwa kuna matukio yanatokea kwenye mikoa yetu ya Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, hii mikoa ambayo inapakana na Malawi, na matukio mengi ni haya ambayo yanatokana na haya mauaji yanatokana na ushirikina. Kwa hiyo kumekuwa na watu ambao wakifanya mauaji hapa Mbeya au wakifanya Songwe wanakimbilia Malawi. Kwa hiyo tumekubaliana kikubwa tuongeze ushirikiano katika suala kubwa la kutafuta taarifa na kuwatafuta wahusika, ili mtu anapofanya matukio hapa kwetu, hapa Mbeya au kumpakani asifikiri kwamba akienda Malawi atakuwa salama. Lakini pia tumeona kumekuwa na wizi wa pikipiki. Pikipiki nyingi zimekuwa zikiibwa Mbeya kwenye mikoa hii zinapelekwa Malawi na nyingine zinaibwa kutoka Malawi zinaletwa kwenye mikoa ya kwetu. Kwa hiyo nayo tumekubaliana mambo ya msingi kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa wizi wa pikipiki kutoka huku kwenda Malawi au kutoka Malawi kuja huku kwetu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumekubaliana, mafunzo ya pamoja, operesheni za pamoja, kubadilishana taarifa za wahalifu na wahalifu na kufanya upelelezi wa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama, lakini kuhakikisha kwamba Malawi inakuwa salama. Kwa hiyo tumekubaliana mambo ya kufanya na tumeacha wataalamu wetu wanaweka mipango mikakati mizuri ili kufanya operesheni za pamoja ili kuhakikisha kwamba mali zote zilizoibiwa zilizokwenda Malawi kutoka kwenye nchi yetu ziweze kurudishwa kwa mujibu wa sheria na watuhumiwa wote ambao wamekimbilia Malawi waweze kurudishwa kwa njia za kimahakama na kwa utaratibu wa kisheria. Lakini pia wale waliofanya matukio huku kwetu na kukimbilia waliofanya matukio Malawi na kukimbilia huku, sheria ichukue mkondo wake tuweze kuwarudisha Malawi.
Malawi, as we all know, and Tanzania, we share a common border. And the people of Malawi and the people of Tanzania, we are one. And our problems are almost the same. The challenges we are facing are almost the same. And therefore, we thought it would be important for me and my brother to come here and meet and see how best we can solve the problems that Malawi is facing in terms of crime, that Tanzania is facing in terms of crime. More particularly, crime problems that are crossing the border. For example, one of the problems that we have learned, which we also know in Malawi, is about motor vehicles, motorcycles being stolen from Tanzania, going into Malawi where they are being sold, or being stolen in Malawi, going into Tanzania where they're being sold. What we have agreed as the two of us is to make sure that we must seal the border through joint operation, intelligence sharing, so that this crime must be dealt with and dealt with decisively, because it's a crime that some people are being affected, economy is being affected, and therefore moving forward we'll be doing joint operation. What we are saying is that as the two brothers and the two police organizations, days are gone when a criminal is going to steal a motorcycle or a motor vehicle from this side and go and sell it in Malawi and thinking that he's going to hide in Malawi. We are going to arrest him and make sure that he's handed here in Tanzania. Similarly, gone are days for a criminal to hide here. He steals something in Malawi and come thinking that he would hide. We have agreed to cooperate. We have agreed to share intelligence so that we must deal with issues to do with theft of motor vehicle, theft of motorcycles. But at the same time, the two of us have a similar challenge in terms of illegal migration. As my colleague was explaining, we have challenges, people coming from the Horn of Africa, Ethiopia and other countries, going through several countries, and then they find their way into Malawi. Similarly, maybe some are coming from Malawi, going into Tanzania and going to other parts of the country. We have agreed to make sure that, yes, we have porous borders, but through joint operation, through joint sensitization, we should be able to seal the border and deal with the issue of illegal immigrants. But then there is a general smuggling of goods. Goods are being smuggled from Malawi into Tanzania. Goods are being smuggled from Malawi from Tanzania into Malawi. We have also agreed that from today moving forward, we need to share notes. We need to identify the syndicates that are responsible for this smuggling of goods and then deal with them decisively moving forward. We have empowered our regional commanders that from today, they should be able to cooperate so that they are speaking to each other, they are agreeing to each other in terms of how best they can deal with issues of cross-border crimes and some other criminality that is happening between the border.